Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwashamu Askofu Stefano Musomba, Waheshimiwa mapadri wapya, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa, ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kuongelea jambo moja, nalo ni kongamano la Ekaristi. Kama mnavyojua, kongamano la Ekaristi la kitaifa la tano linafanyika katika Metropolitan ya Dar es Salaam, na maaskofu wa kanda ya Dar es Salaam walimwomba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam kongamano hilo lifanyike hapa jimboni Dar es Salaam, na askofu mkuu akakubali. Kongamano hilo linafanyika mwezi wa 9, na mada kuu au wazo kuu katika kongamano hilo ni udugu katika kuponya ulimwengu. Na kongamano hilo ambalo sisi kitaifa tunafanyia hapa kuwasili, yani kuna wajumbe mbalimbali kutoka katika majimbo yetu ya Tanzania, majimbo yetu 35 watapeleka mawakilishi. Kuna mapadri, watawa, walei, wakiwemo pamoja na watoto. Watakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano hilo. Na hivyo tuna ujio wa wageni wengi, ni kama 2811 ambao watahitaji malazi kwetu hapa Dar es Salaam. Watawasili tarehe 11 mwezi huu wa 9. Ufunguzi wa kongamano lenyewe utafanyika hapa hapa Msimbazi Center tarehe 12. Na kuna mada ambazo zitatolewa kipindi hicho cha kongamano, na mada hizo zitafanyikia hapa hapa Msimbazi. Tarehe 14 ambayo ni siku ya Jumamosi, kutakuwepo na maandamano ya Ekaristi, na kamati kuu ya maandalizi waliona ni vizuri maandamano hayo yaanzie kule parokia Magomeni yaje hapa Msimbazi Center, na tena yatafanyika asubuhi, kwa sababu mnajua Dar es Salaam yetu jinsi ilivyo, magari mengi. Kwa hiyo yataanza Magomeni kuja hapa, na kilele cha kongamano hilo inatarajiwa kifanyike kule Geza Ulole, kama mambo yote yataenda sawa. Tunaombwa sisi waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kushirikiana katika kufanikisha tukio hilo. Kuna mengi ambayo yanahitajika kutoka kwetu, na bila ushirikiano wenu mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano ili kongamano hilo liweze kufanikiwa. Na zile siku ambapo mada zitatolewa, basi waamini mnaombwa kuja kushiriki, kusikiliza hizo mada. Ziko mada nzuri kabisa kabisa ambazo zitatolewa na maaskofu na nyingine mapadri. Kwa hiyo ndugu waamini, ni ombi kwenu kwamba tujitahidi sana sana ili kongamano hilo liweze kufanikiwa, tusije tukapata aibu. Huko majimboni watu wanaona Dar es Salaam basi si ni watu ambao Tuko mbele sana. Basi tuonyeshe mshikamano ili liweze kufanikiwa. Kuna kasula ambazo zitatayarishwa kwa ajili ya mapadri na maaskofu. Na kasula hizo bei yake ni 160,000. Dar es Salaam kuna mapadri wengi karibia 400. Mapadri mlioko hapa na ambao kuweza kufika, mnaombwa kujitahidi kununua kasula hizo. Kwanza kupeleka majina yenu kwa chancellor ili wanaotengeneza waweze kujua kwamba wanatengeneza kiasi gani, na italeta picha nzuri kama sisi kama mapadri wa Dar es Salaam watajitahidi wote siku hiyo ya ufunguzi na siku ya kufunga kama watavaa kasula hizo. Mapadi katika majimbo mengine na wenyewe wameshataarifiwa na wenyewe watajitahidi kununua kasula hizo. Zaidi ya kasula kuna vitenge ambavyo vitatengenezwa. Vitenge hivyo basi tunaomba kina mama hata kina baba kununua vitenge hivyo ili siku yenyewe tuonekane tumevaa sare, tupendezeshe tukio lenyewe. Pia ziko t-shirt ambazo pia zitaandaliwa. Basi wote tunaombwa kununua t-shirt hizo na vitenge ili kufanikisha kongamano hilo. Basi nimalizie hapo na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, atujalie moyo wa mshikamano na moyo wa majitoleo ili kongamano hilo liweze kufanikiwa. Kilele anasema tarehe 15 ambayo ni siku ya Jumapili. Ni wazi maparokiani huko kuna zile misa za itafanyika misa mapema kwa wale ambao watashindwa kuja huku ili kusudi kuja kwenda kwenye kufunga kongamano. Na hiyo misa itakuwa kwa ajili ya wale waamini ambao afya waruhusu kwenda kwenye kilele cha kongamano hilo. Lakini wengine tunaomba tushiriki katika kufunga hilo kongamano. Nimalizie hapo nikisema tumsifu Yesu Kristo.